Kongamano la kujadili masuala ya maendeleo na idadi ya watu ambalo linatarajiwa kufanyika jijini Nairobi kati ya tarehe 12 na 14 mwezi huu limeibua hisia tofauti miongoni mwa viongozi.
Masuala ya afya ya jinsia yamewafanya viongozi watilie shaka madhumuni ya kongamano hilo.
Viongozi wa kidini hasa wa kanisa la Katoliki wametoa tahadhari kuhusu yanayotarajiwa kupendekezwa na kongamano la ICPD. Kulingana nao, lengo la kongamano hilo linaweza kuathiri hali ya maisha, mila na desturi za Wakenya.
Wanaoingizia jambo la ndoa za wake kwa wake, waume kwa waume, au mambo yanayohusu kutumia vizuia mimba au utoaji mimba, uviaji mimba. Haya ni mambo ambayo kongamano hilo lililoanza 94 kule Cairo, sasa laja hapa miaka iliyofuatilizia 2019, na packaging ama walivyounda maswala yao ni yale yale, lengo lao ni lile lile.
Viongozi wa kisiasa pia wana hofu sawa na hiyo. Pendekezo la mmoja wao kuwakaribisha wanaotayarisha mkutano huo kuzungumzia madhumuni yake bungeni lilipingwa vikali.
If it is coming out clearly that these people are most likely coming to discuss something that we don't agree to as a country, then, Mr. Speaker, the next question you'll want to ask is why allow them to come?
Why can't they have that meeting elsewhere? Why here? So that we don't have to discuss the pros and cons of what they are going to discuss. That's not for us.
If we have different views, let us be tolerant. Let those who don't want gays and lesbians say they don't want them. Let those who want to say they want gays and lesbians say they want them and give their reasons.
Hata kama rais hana pingamizi ya mkutano huo kufanyika nchini, pia yeye amejitenga na masuala ambayo ni kinyume na maadili ya wananchi wa Kenya.
Sio kusema tuna meza yoyote ambaye tunaletewa, hapana. Tunang'oa yale ambaye tunajua inadhulumu wenzetu, na tunakataa kabisa yale ambaye tunajua tunaletewa ambaye hailingani na mila ama tabia zetu.
Lakini kwa upande wao, waandalizi wa kongamano hilo wanasema kuwa afya ya jinsia inafaa kuangaziwa, ikiwemo utoaji huduma za utoaji mimba.
If we say that we are committed to reducing maternal mortality broadly, we cannot ignore the many deaths that are caused by unsafe abortion, because unsafe abortion is one of the 5 major causes of maternal mortality.
Mitazamo hiyo huenda ikaibua malumbano makali wakati wa kongamano hilo litakaloanza Jumanne hapa Nairobi. Charity Mwangi, NTV.